Shilatu.
Right?
Tulikuja shilatu baba.
Nini?
Tulikuja shilatu.
Unaongeaje?
Tulikuja shilatu baba, biashara.
Biashara?
Eh, biashara.
Nini?
Biashara. Tulikuja ishi giki ishi shakuzwala ku magulu uko. Ishi giki shakuzwala ishi nishigulilage ningo nke wako ishi. Uzwala umgiki nulu ulikoga uzwala.
Unasemaje wewe?
Tulikuja shilatu. Tunauza viatu, tunauza viatu blaza.
Ah, unauza viatu.
Eh, tunauza viatu.
Sasa ulikuwa unaongea lugha gani?
Hiyo lugha ya Kiingereza hiyo.
Kiingereza?
Almaarufu inafahamika kwa Kisukuma.
Sasa ndo unaanza kuongea nani lugha ambazo hazieleweki hapa ni mjini.
Jamaa, unaendana na Kisukuma we jamaa.
Ndana Kisukuma wapi?
Kali.
Ehe, ndo shilingi ngapi?
Hapa tunauza 7,000, hapa 9,500.
9,500.
Eh.
Hiki shilingi ngapi?
9,500.
9,500. Alafu hapa 7,000.
7,000. Eh.
Wewe umeoa?
Mimi nimeoa na familia.
Na una familia?
Eh.
Aha, kama una familia sawa. Sasa una watoto wangapi?
Eh. Mimi na watoto wawili.
Una watoto wawili.
Eh.
Mwanamke?
Na mwanaume.
Mke wako ni mkubwa?
Mke wangu sio mkubwa, mimi ndo mkubwa.
Ah, wewe ndo mkubwa.
Eh.
Sawa, nisikize sawa. Nyumbani kuna watoto wawili?
Eh.
Mmoja wa kiume, mmoja wa kike.
Eh.
Haya sawa. Sasa kwa ushauri wangu nasikia.
Eh.
Hivi viatu hivi sawa, ilibidi umpe mama avae. Alafu hivi hapo mpe mtoto wako wa kike hivi avae.
Ah. Bado mtoto wangu ni mdogo. Hivi viatu ni vikubwa.
Unampa tu anavaa na kuwa navyo.
Ah, hamna, haiwezekani.
Wewe mtoto wako
Mbona wanavyo vya saizi vyao.
Saizi yao.
Eh.
Sasa mtoto wa kiume unauzaje viatu? Umekuwa mwanamke wewe?
Mtoto wa kiume Natafuta maisha hapa mjini.
Sasa mjini ndo anze kuuza viatu na unataka utoboe?
Ni biashara hii.
Kwa unafanya biashara ili baadaye uje kuwa
Ili familia yangu ipate kula.
Ipate kula.
Eh.
Ndio unauza viatu.
Ndio nauza viatu, ndio biashara yangu.
Mwanaume kabisa unauza viatu.
Eh, mwanaume Sio vya kike hivi blaza.
Vya kike tena.
Unavionaje?
Sasa hivi mimi nampa nani?
Wewe mwenyewe hapo, kwani wewe una mke?
Mimi sijaoa.
Haujaoa?
Eh.
Umri umeenda blaza.
Kwani ukienda ndo tunaruhusiwa kuoa?
Hauna wife?
Wife sina.
Mpenzi?
Sina.
Hauna?
Sina. Shika viatu vyako, ondoka bwana. Mwanaume unauza viatu vya kike?
Ah, blaza. Mungu akubariki blaza.
Ondoka bwana. Njoo, njoo. Umesema shilingi ngapi?
9,500, 7,000 hichi.
Ah, kwa vile ni mwanaume mwenzetu ngoja tu nikuunganishe, nikuchangie. Si una familia?
Na familia blaza.
Ah, ngoja tu nikuungishe, usije ukasema oh si nini na nini. Ndio shilingi ngapi unauza?
9,500 kwa 7,000.
9,500 kwa 7,000. Ah, sema kwa vile una familia haina shida, ngoja nikuchangie. Hiyo change usirudishe, nenda nayo.
Haina noma blaza.
Leta viatu.
Asante.
Haya. Viatu, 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 nauza viatu. Viatu, viatu, viatu. Oa blaza, kama kawa?
Zamani saa ngapi hapa?
Ah, saa ngapi nini kama kawa?
Fresh.
Sasa sikia mwanangu, sawa? Kuna mimi nafanya biashara hapa, nauza kiatu yako, kiatu cha watoto wa kike kikali kabisa hiki hapo. Ukiangalia kinanunulika kabisa.
Ah.
Eh. Hiki hapa nauza 15,000, hiki hapa 10,000.
Sasa nilikuwa naomba uniambie kwanza saa ngapi? Maana nimefuturu, naona sijafuturu. Naona muda unaenda taratibu kwanza. Sana saa ngapi baba? Yaani muda kama mwaka, siku imekuwa kama mwaka, siku ndefu.
Saa 7 na dakika 33.
Saa 7?
Na dakika 33. Hey.
Muda mbona unaenda taratibu hivyo?
Sasa unasikia, tuachane na hilo sawa. Mimi mwanangu, wewe umefunga, wewe hujafunga. Mimi nafanya biashara hapa, nauza viatu.
Ah.
Eh.
Ndo shilingi ngapi hivi viatu?
Ah, hiki hapa hiki 10,000 hicho. Alafu hiki hapa 15,000.
Ila saa 7.
Saa 7 hiyo.
Ndio naenda taratibu baba.
Pole bwana. Kwani ulifuturu saa ngapi?
Kufuturu mpaka saa 12.
Unafuturu saa 12.
Hey.
Umeoa?
Baba.
Ah?
Wapi mimi bachela?
Bachelor?
Hey.
Shajichanganya.
Kufuturu mpaka kwa nanilia.
Hebu ngoja. Kwani wewe viatu unanunua?
Viatu. Kwani unauza?
Nauza eh.
Unauza shilingi ngapi?
Nimekwambia hiki hapa 15,000, hiki hapa 12,000.
12,000? Ah bwana wewe nipunguzie labda ndo nani.
Wewe uko na shilingi ngapi?
Mimi hapo na buku.
Buku. Buku.
Buku inakulipa bro. Kiatu chenyewe kiatu kidogo namba 42. Hicho kinatosha.
Ah, endelea na safari yako.
Basi nakuongezea 500.
500.
1500 nako.
Endelea na safari yako.
Ah, nakuongezea.
Shilingi ngapi?
2000, 2000.
Haitoshi.
2000 hii hapa.
Hailipi bwana.
Ona.
Hailipi, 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 hailipi.
Ah, nakuongezea na 500 hii hapa.
Ah, mna hailipi. We, hailipi bwana, endelea na safari yako, hailipi.
Baba nakupa nakuongezea na 500, 2500 viatu hivyo.
Haya basi tufanye bei ya kuku. Nipe 10,000 vyote.
Mimi ndo na hii hapa hii hela ya kufutulia hii baba. Hela ya kufutulia hii. Viatu hivyo.
Oa, oa, we brother, oa. Njoo, njoo. Ah, aisee mwanangu bora nimekuona.
Eh.
I say bro, bora nimekuona.
Sawa sawa.
Unajua muda ule mimi nilishindwa kufunguka. Kiukweli ndugu yangu nisikufiche.
Eh.
Sawa. Biashara unayofanya wewe ya kuuza viatu, mimi mwenyewe ndo nafanya hiyo hiyo.
Eh.
Mtaa mzima wananijua.
Sawa.
Ila saizi naona Ramadhani vitu havinunuliki, biashara zimekuwa ngumu. Kwa lazima hii.
Eh.
Sasa ndugu yangu kwa ushauri mimi nilikuwa nakwambia hivi. Hivi muda ule nilikupa shilingi ngapi?
Unipe 17,000.
17,000.
Eh.
Nashukuru wewe ni mwaminifu sio tapeli. Ndugu yangu wezi amini, nimezunguka nimezunguka.
Eh.
Nimepata mteja ananiambia nipe 2500. Nikamwambia haiwezekani. Kwa ndio baba cha kufanya mimi naona hivi viatu hivi kwa vile mimi ni single, sijaoa, sijaolewa, eti sijaolewa, sina demu. Yaani in short sina mademu. Hivi viatu ndugu yangu mimi nataka nikupatie wewe, mimi nirudishie langu. Nimeona ushakuwa kazi ya nani ya mnada.
Kwani wewe brother ulinunua viatu unaenda kuuza ama?
Yaani mimi pale muda ule niliponunua viatu nisikufiche, ndio maana nakwambia nisikufiche. Ninunua viatu kwa lengo la mimi la kuuza. Mimi ni muuzaji. Sasa mimi nimeona labda nitapiga kahela ka juu kidogo.
Sawa.
Lakini nimeona watu hawanunui. Ramadhani nirudishie tu hela yangu ndugu yangu tumalize.
Hela brother mimi nishatumia.
Hapo acha masiala bwana, hebu nani hebu leta hela yangu.
Hela nimeshatumia.
Brother, unasikia brother, sisi wote ni familia sawa? Wewe umeoa una familia sawa?
Sawa.
Na mimi nilifanya vile kwa kustiri tu sawa? Ili mradi mambo yasiwe mengi. Tumeelewana? Sasa basi hela yangu unarudishia unarudishia?
Hapo.
Hela yangu unarudisha urudishe.
Hapo brother nitakudanganya.
Utanidanganya. Ah. Kwa hiyo wewe bro unamaanisha kwamba utaki kurudisha hela. Ramadhani sitaki kutenda dhambi. Yesu aligongwa msalabani, eti aligongwa. Alikufa msalabani kwa ajili yetu sisi wanadamu, kwa ajili ya kututetea uongo.
Sawa.
Sasa brother nisongee sana, nataka hela yangu.
Brother hela nimeshatumia.
Ushatumia. Sasa mimi nafanyaje? Mimi mwenyewe biashara haiendi, ngoma haitoki. Msimu mwezi wa pili, mwezi wa tatu nimejichanganya. Nataka hela yangu brother, tusongee sana. Njoo, njoo, sogea, sogea basi, sogea.
Sawa brother, sawa brother.
Hela unatoka.
Brother, hela nakurudishia.
Ah, leta hela basi. Yaani mpaka tutumie mabavu kitu kidogo.
Yeah.
Ah, sasa brother unasikia? Viatu vyako hivi hapa sawa? Nisamee, sio mimi, ni wateja wamekuwa wagumu. Yaani wamejifungia ndani sasa babani hatuwaoni.
Ah, sawa brother.
Ah, hapo brother, yaani hapo kwa kushauri tu ndugu yangu. Viatu hivyo virudishe tu nyumbani, umpe mke wako avae na mtoto wako asubiri akue umpe avae.
Yes.
Pole bwana ndugu yangu.
Ai brother, hii biashara hii. Hii brother, biashara ngumu sana brother.
Pole bwana. Mimi mwenyewe nimeuza sana. Nimeuza sana.
Lakini brother umekosea brother.
Sema nini ndugu yangu, nisikutese sana. Shika hii hapa 10,000 tu, yani tugawane yote.
Shika hii hapa 10,000.
Sawa brother.
Kwa brother hapo wewe subirishia kwanza msimu uishe, ndio mambo mengine yaendelee.
Sawa brother.
Ulikuwa unaenda huku, ulikuwa unaenda huku.
Mungu akubariki.
Haya, poa brother. We, leta hela yangu bwana.